Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii insha Allahu taala tutaelezea siri miongoni mwa sura katika sura za Qur'ani takatifu ambayo lau utaisoma kwa utaratibu ambao tutauelezea katika video hii insha Allahu taala, basi Mola tabaraka wa taala atakusahilishia riziki zako na vile vile kukuteremshia riziki kama hizo kama mfano wa mvua. Mola subhanahu wa taala atakuteremshia riziki, basi na kutarajia riziki ambazo kwamba ni kunjufu zitakuwa zikimiminika kwako kama mvua. Kabla ya kuanza kuelezea siri hii miongoni mwa siri za Qur'ani, bila shaka ni wajibu wetu kwanza kuanza kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja katika ulimwengu huu analilia hali ngumu ya kimaisha, hali ambayo kwamba watu wengi hawana kazi, na wale ambao kwamba wako na kazi unawapata riziki zao zimekuwa dhiki, ni kidogo, wanalia, wamejaribu njia nyingi kutafuta riziki ili kukimu na kutosheleza mahitaji yao katika maisha, kwa sababu kila mmoja ako na majukumu. Wengine ako na family ambayo anahitaji kuiangalia, kuitunza, ako na watoto anahitaji kuwalipia karo za shule, vile vile anahitaji pesa ama riziki kwa ajili ya kuwapeleka watoto hospitalini wakiwa wagonjwa kwa ajili ya matibabu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kila mmoja wetu utampata yeye ako na haja, ako na namna ya kuhitaji riziki ama pesa kwa ajili aweze kukimu mahitaji yake katika maisha yake. Kwa hivyo hii video insha Allahu taala tumeikusudia kwa ajili ya kusahilishia mambo kama haya ili watu waitabikishe katika maisha yao, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhakikishia kwamba basi ukifuata utaratibu nitakaoelezea katika video hii utaona mabadiliko katika riziki zako, utaona vile vile mabadiliko katika maisha yako. Unachohitajika kukifanya ili kufaulu na kutimiza malengo yako ya kukunjuliwa katika riziki zako, basi ni ufuate utaratibu huu ambao kwamba nitauelezea katika video hii. Utaratibu wenyewe ni kwamba sura ambayo ni mujarrab ya kuleta riziki, unapoisoma kwa nia sadiqan, nia ya ukweli, nia ya uhakika, ukiwa na yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi sura yenyewe ni Suratu Talaq. Suratu Talaq hiyo ndio sura ambayo kwamba ndio tunayoikusudia katika video hii. Na je, utafanya vipi? Ni njia ipi ambayo kwamba unahitajika wewe kufuata ili utekeleze, utimize mahitaji yako? Kinachohitajika, jambo la kwanza ni uamke wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku, yani wakati wa suhur. Huo ndo wakati wafaa uamke. Ukishaamka nenda katawadhe vizuri, baadaye uswali raka mbili za haja. Katika raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Suratu Al-Kafirun. Katika raka ya pili utasoma Suratul Fatiha, vile vile utasoma Suratu Al-Ikhlas. Ukisha kumaliza kuswali raka mbili za haja kwa nia ya haja, Basi utaisoma hii Suratu Talaq mara 8. Utaisoma Suratu Talaq mara 8, na utasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho, yani sura nzima utaisoma. Lakini ukifikia kwenye aya ya 7, ukifikia kwenye aya ya 7 ambayo inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ukifikia sehemu hii ya aya ya mwisho katika hii aya ya 7 ya Suratu Talaq, utakariri mara 100. Yani hichi kipande cha aya katika hii aya 7 ambayo inasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Sasa hichi kipande cha mwisho sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra utakariri mara 100. Kisha utaendelea aya ya 8 mpaka mwisho wa sura. Hii itakuwa umesoma mara ya kwanza. Utarudia tena Suratu Talaq kuanzia mwanzo, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wahsul iddah wattaqullaha rabbakum, mpaka ufikie aya ya 7 katika Suratu Talaq. Na hiyo aya 7 ile sehemu ya mwisho inayosema sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, utakariri mara 100, kisha utamalizia sura. Utarudia tena mara ya tatu, hivyo hivyo, utaanza mwanzo wa sura mpaka ufikie hii aya ya 7, mwisho wake sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, utakariri mara 100, kisha utamalizia sura mpaka usome hiyo sura mara 8. Ukimaliza kusoma hiyo sura mara 8, utataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, kwa ya unida, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kwa ya unida mara 1000. Halafu utamalizia kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile mara 1000 kwa sigha yoyote. Unaweza tumia tu sigha fupi ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 1000. Yani utasoma, utamsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 1000. Narudia tena ili tuweze kufahamu, ni kwamba utaamka wakati wa suhur, yani ile thuluthi ya mwisho ya usiku, wakati wa suhuri ama thuluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia saa 8, kuanzia saa 8 hapo, saa 9, saa 10. Hii ndio thuluthi ya mwisho ya usiku. Ukiamka utasali raka mbili za haja. Katika raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, vile vile utasoma na Suratul Kafirun. Raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na utasoma Suratul Ikhlas. Ukimaliza utasoma Suratul Talaq mara 8. Lakini ukifikia kwenye aya 7 ambayo inasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ukimaliza hiki kipande cha aya sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, utakariri mara 100.
Kisha utaendelea kuisoma sura mpaka mwisho, alafu utarudia tena uanze mwanzo wa sura kuanzia mwanzo. Ukifikia katika hii sehemu ya mwisho ya Suratu Talaq ya aya ya 7 ambayo ni sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, utakariri mara 100, kisha umalizie sura mpaka usome sura mara 8. Sura mara 8, usome sura mara 8. Ukishamaliza kusoma sura mara 8, utataja jina la Allah kwa ya nida, ya ya kuita, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000. Kisha utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani utamalizia kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 1000 kwa sigha yote ambayo kwamba ni rahisi kwako. Kwa mfano, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na unaweza fanya mara moja, unaweza fanya mara mbili, unaweza fanya mara tatu, unaweza fanya mara nne, mara tano, nafasi yako na vile vile uwezo wako. Kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hautapita muda basi utaona mabadiliko katika maisha yako. Utaona vile riziki zikija kila sehemu, kutoka kila sehemu zinakujia wewe, riziki zinakutafuta wewe, kila sehemu riziki inakutafuta wewe, kwa baraka na siri ya Qur'ani. Kwa hivyo hii ni mujarrab, na naposema ni mujarrab namaanisha kwamba imetabikishwa na walillahi alhamd, wale waliofanyia kazi wameona siri na mabadiliko katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala kuwafungulia riziki zao, Allah subhanahu wa ta'ala kuwakunjulia riziki zao. Kwa hivyo ifanyie kazi na insha Allahu ta'ala utakuja kunipa habari katika comment vile mambo yako, maisha yako yatakavyobadilika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa baraka ya Qur'ani, jina la Mwenyezi Mungu tukufu, na vile vile kwa baraka ya sala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mola tabaraka wa taala atuafikia kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.